Alikuja,
He came with a great power. Amen.
alikuja na nguvu kuu.
Hallelujah.
Amen.
Ask your neighbor, how many years have you stayed in salvation?
Ulize jirani yako kuwa ni miaka ngapi amekaa katika wokovu.
Ask your neighbor, how many years have you stayed in salvation?
Uliza jirani yako ni miaka ngapi amekaa katika wokovu.
Hallelujah.
Amen.
Other people are having 1 month,
Watu wengine wako na mwaka moja,
1 month,
mwezi moja,
other people 8 months, other people 20 years.
wengine wako na miezi 8, wengine wako na mwaka 20.
But what you keep on praying for, you have not received.
Lakini kitu ambacho unaendelea kuombea haujapata.
You know why?
Unajua kwa sababu gani?
You have not poured your heart before the Lord.
Haujararua roho yako mbele ya Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Pour up your heart before the Lord,
Rarua roho yako mbele ya Mungu
and you will see the greatness of God.
na utaona ukuu wa Mungu.
You know, many times we pray only for our needs,
Umejua wakati mwingi tunaombea tu matakwa yetu,
but we don't ask for forgiveness before the Lord.
lakini hatuombi msamaha mbele ya Mungu.
But even God comes to bless us,
Hadi Mungu akikuja kutubariki,
nothing good he can see in us,
hakuna kitu kizuri sana ndani yetu, lakini tu dhambi yetu.
but only our sins. That's the thing that we should destroy this morning.
Hiyo ndio kitu inafaa tuharibu ya asubuhi.
Go with me in the book of Hosea chapter number 7.
Na mimi nataka kitabu ya Hosea 7.
What is it that can separate us with the love of God?
Ni nini inaweza kutenganisha na upendo wa Mungu?
What is it that can separate us with the blessings of the Lord?
Ni nini inaweza kutenganisha na baraka za Mungu?
What is it that can split the blessings of the Lord away from us?
Ni nini inaweza toa baraka za Mungu kutoka kwetu?
The Bible says what in the book of Hosea chapter number 7?
Biblia inasema nini katika kitabu ya Hosea 7?
Yes. Hosea 7.
Hosea 7.
Owacho, kinde ka adwaro chango jo-Israel mondo gichak gidhi nyime maber, to richogi gi timbegi makwero ema aneno.
Yes. Hallelujah.
Amen.
That whenever I want to bless my people Israel,
Kwa wakati nataka kubariki watu wangu Israeli,
the only thing that I can see in them
kitu ambacho naweza tu ndani yao
is only their wickedness.
ni tu ile dhambi yao, maovu yao, ni tu dhambi yao
It's only their sins. It's what I, God, I can see.
ndio kitu ambao mimi Mungu naweza ona.
So any kind of sin can separate us from the love of God.
Kuwa dhambi yoyote inaweza kutofautisha kwa upendo wa Mungu.
Even though we are seated in the church, we call ourselves born again.
Hata kama tumeketi katika kanisa, tunajiita walokole.
Hallelujah.
Amen.
There's something can take away the blessings of God from us.
Kuna kitu kinachukua baraka za Mungu kutoka kwetu.
Sometimes we have prayed for many years,
Wakati mwingine umeomba kwa miaka mingi,
but God has been looking for your heart
lakini Mungu amekuwa akitazama roho yako
so that He can bless you.
ndio ili akubariki.
But everything that God can see
Lakini kila kitu ambacho Mungu anaweza ona
is only a heart of hatred.
ni ile tu roho ya uchuki.
Hallelujah.
Amen.
It's only heart of selfishness.
Ni ile roho ya uchoyo.
It's only heart of separation.
Ni ile roho ya kutenganisha watu.
Hallelujah.
Amen.
It's only heart of dismantling everything.
Ni roho ile ya kuharibu kila kitu.
Hallelujah.
Amen.
When God looks unto you and sees such kind of things,
Mungu akikutazama aone vitu kama hizo kwako,
even the blessings and the angel that He sends to you,
hadi zile baraka na malaika ambaye anakutumia
He can withdraw them before they reach to you.
anaweza watoa kabla zikufikie.
You can remain in the church when you are beside the dry well.
Unaweza baki katika kanisa kama umekaa kando ya ile kisima ambayo imekauka.
Hallelujah.
Amen.
There is a man who stayed beside the well for 38 years.
Kuna mwanaume alikaa kando ya kisima kwa miaka 38.
How many years have you stayed beside the well
Ni miaka ngapi umekaa kando ya kisima
without receiving what you want?
kama hujapata kitu ambacho ulikuwa unataka,
Without knowing what you want?
pasipo kujua kitu ambacho unataka?
Because whenever you are going in prayer,
Kwa sababu kila wakati ukienda katika maombi,
the hatred Can take out the spirit of prayer from you
Ile roho ya chuki inaweza chukua ile maombi ambayo ulikuwa unaomba
and leave you with the heart of bitterness.
na ikuache ile roho ya uchungu.
When I have prayed for 10 years
Kama nimeomba kwa mwaka 10
so that I can build a house,
ili nitengeneze nyumba
and it have not yet come.
na hata bado haijakuja,
And my brother George prayed for only 1 year.
lakini ndugu yangu George aliomba kwa mwaka mmoja
And George received the house that he wants.
na George akapokea ile nyumba ambayo alikuwa anataka.
George will come to testify.
George atakuja kushuhudia,
But I will remain with the spirit of hatred.
na hivyo nitabaki na ile roho ya chuki
That God, I have been praying to you
kuwa Mungu, nimekuwa nikikuomba,
all over for 10 years, but you have not given me the what I want.
nimekuomba kwa miaka 10, lakini hujanipatia ile kitu ambacho nahitaji.
But this man have prayed only for 1 year,
Lakini mwanaume ameomba tu kwa mwaka mmoja,
and now he is building a big house.
na saa hizi anajenga nyumba kubwa.
All that thing, instead of me celebrating George,
Na kabla nisherekee George,
I will raise the heart of bitterness.
nitainua ile roho ya uchungu.
When God looks unto me, even though he had already released the blessing,
Mungu akinitazama, hata kama alikuwa ashaachilia baraka zake, Mungu atazitoa tena
God will withdraw them again until I will acknowledge how to repent and to go back to the Lord.
hadi wakati nitagundua jinsi ya kutubu na kurudi kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor it doesn't matter
Ambia jirani yako haijalishi
how many years you are in salvation,
miaka ngapi ambayo katika wokovu, lakini bado hujapokea.
but you have not received. But today, in the mighty name of Jesus,
Lakini leo kwa jina la Yesu Kristo,
the Bible says that every year,
Biblia inasema kuwa kila mwaka
Elkanah and his family, they keep going to the Shiloh
Elkana na familia yake walikuwa wanaenda kule Shilo
to offer sacrifice to the Lord.
kutoa madhabihu kwa Mungu.
The Bible told me that even though they were giving their sacrifices,
Biblia ikaniambia kuwa hata kama walikuwa wanatolewa matoleo yao,
the spirit of barrenness was in that house
mioyo ile ya utasa ilikuwa kwa hiyo nyumba,
until the man married the second wife.
hadi wakati mwanaume alioa mke wa pili.
The wife gave birth to many children.
Huyo mwanamke alizaa watoto wengi.
What was hindering the spirit of, what was bringing the spirit of barrenness
Ni nini ambaye ilikuwa inaleta ile roho ya utasa
to the woman called Anna?
kwa yule mwanamke ambaye anaitwa Hana?
Because you have not recognized whom you are.
Kwa sababu hujagundua wewe ni nani.
When Anna was praying, I come to realize that Anna was a drunk woman
Wakati Ana alikuwa anaomba, nilikuja kugundua kuwa Ana alikuwa mlevi,
because they were offering the sacrifice to the altar.
kwa sababu alikuwa anatoa dhabihu katika madhabahu,
But Anna was continuing with her act of drinking alcohol.
lakini Ana alikuwa anaendelea tabia zake za kunywa pombe.
Why am I saying this?
Kwa sababu gani nasema hii?
Even the priest Eli on the altar
Hadi yule mzee Eli katika madhabahu
acknowledged that Anna was a drunk person.
aligundua kuwa Ana alikuwa mlevi.
When Anna was pouring her heart out to the Lord,
Wakati Ana alikuwa anabwaga roho yake mbele ya Mungu, Eli akamwambia,
Eli told her, "Stop your act of drunkenness."
wacha tabia yako ya ulevi.
Hallelujah.
Amen.
Today you are in the altar of the Lord.
Leo uko katika madhabahu ya Mungu.
What is it that is hindering your blessing?
Ni nini ambaye inakatiza hiyo baraka yako?
That whenever God looks unto you,
Kuwa Mungu akikutazama
whenever he releases his blessing, cannot reach to you.
wakati anaachilia zile baraka zake, haiwezi kufikia.
You have prayed for years.
Umeomba kwa miaka, umelia kwa miaka,
You have cried for years. You have do everything for years.
umefanya vitu mingi katika miaka, umeleta matoleo katika mwaka,
You have bring sacrifice for years. But the inner man
lakini ile mtu wa ndani
have kept secret.
ameweka zile siri.
Hallelujah.
Amen.
The inner person have kept secret.
Ule mtu wa ndani ameweka siri.
Sometimes you are not drunk because you are drinking alcohol,
Wakati mwingine si ati wewe ni mlevi kwa sababu unakunywa pombe,
but you are drunk full of gossip in the church.
lakini umelewa kwa sababu ya masengenyo katika kanisa.
Sometimes you are full of selfishness,
Wakati mwingine umejawa na ile uchoyo
that even you have a time of giving the orphans their rights.
hadi hauna wakati wa kupatia wale watoto ambao wana wazazi wakati wao.
The spirit of selfishness can only bring anger on you to deny the orphans and the widows their rights.
Ile roho ya uchoyo inaweza kuleta tu hasira ndani yako ili ukatae wale viokote.
This is the thing that God can look from Heaven.
Hii ndio kitu Mungu anatazama akiwa kule mbinguni,
And he can restore back his blessings.
na anaweza chukua baraka zake.
The Bible says, whenever I want to heal my people Israel
Biblia inasema wakati nikitaka kuponya watu wangu Israeli
and make them prosperous again, all I can see is their wickedness
na niwafanye waendelee tena, kitu ambacho nasema tu ni uovu wao
and the evil they do.
na zile uovu ambao wanatenda.
They cheat one another.
Wanadanganyana,
They break into house and steal.
wanavunja manyumba na wanaiba,
They rob people in the streets.
wanaibia watu katika mji.
Hallelujah.
Amen.
What is it that is in your heart?
Ni nini ambayo katika nafsi yako?
Sometimes you are calling yourself born again,
Wakati mwingine unajiita kuwa wewe ni mlokole,
but the spirit of con man is in your heart.
lakini ile mioyo ya kuibia watu pesa iko ndani yako,
Even that you can send to your fellow believer
hadi unaweza iba ule mtu ambao anaamini
and tell that today I'm in trouble, I have been arrested.
na umdanganye kuwa leo katika shida nimeshikwa,
The policeman need 5,000 from me.
polisi anahitaji shilingi 5,000 kutoka kwangu,
I have tried how I can and I have received only 2,000.
nimejaribu nikapata shilingi 2,000,
Can you send for me 3,000?
unaweza nitumia shilingi 3,000.
Instead of going direct to the point that I have such kind of problem,
Kabla uende dhahiri useme kuna shida fulani,
you can use the spirit of conning people
unaweza tumia ile roho ya kudanganya watu
so that you may get something that belongs to you.
ili upate kitu ambacho unahitaji.
But when you come in the church, you can wail to the Lord.
Lakini ukuja katika kanisa, unaweza lia mbele ya Mungu, unaweza lia mbele ya Mungu.
You can weep to the Lord. But years goes, years goes, but nothing good you are receiving.
Miaka itaenda na miaka itarudi, lakini hakuna tutapata,
Because God, whenever He looks unto you,
kwa sababu wakati Mungu atakutazama,
the wickedness they can see.
ile uovu tu ndiye atauona,
The cheating that we have, He can see.
udanganyifu ambao tuko nao atauona,
The lies that we have is what He can see.
zile uongo ambao tuko nao ataziona.
Nothing good that God can see in us
Hakuna kitu kizuri ambacho Mungu anatazama mbele yetu
that can make Him to make us prosperous again.
ambaye anaweza mfanya atufanye tuendelee tena.
The Bible says that I have come to make my people prosperous.
Biblia imesema alikuja kufanya watu wangu waendelee sana,
But only their wickedness is what I'm seeing.
lakini uovu wao tu ndio naona.
Remember that these were the people of the Lord.
Kumbuka kwa watu walikuwa watu wa Mungu,
These were the born people again of the Lord.
hao walikuwa walokole watu wa Mungu,
But they could not prosper because of their wickedness.
lakini hawangeweza kuendelea kwa sababu ya uovu wao.
Anna stayed for many years.
Ana alikaa mwaka mingi
When they were taking sacrifice to Shiloh,
wakipeleka matoleo kule Shilo,
the way you have been coming to this altar,
wakati jinsi ambao kuja katika madhabahu ukitoa matoleo,
giving an offering here, but when you walk out, you walk with your diseases.
lakini ukitoka yenyewe unatoka na magonjwa,
Whenever you walk out, you walk with your troubles.
ukitoka yenyewe unatoka na changamoto yako.
Pastors have tried to pray for you.
Pastors wajaribu kukuombea,
Whenever they pray for your offering,
wakati wakiombea matoleo yako,
the following Sunday you come with same problem.
Jumapili ijayo unakuja na shida yenyewe.
Problem is not the altar.
Shida si madhabahu, shida si pastor,
Problem is not the pastor. Problem is not the church.
shida sio kanisa,
Problem is you yourself.
shida ni wewe mwenyewe,
Because you have not looked unto your heart and decide what you want to do.
kwa sababu hujatazama roho wako na ugundue kitu ambacho unataka kufanya.
The Bible says that when Anna realized
Biblia inasema wakati Ana aligundua
that today I'm going not to offer sacrifice the way we normally do,
leo naenda kutoa matoleo jinsi huwa tunatoa,
but I'm going to offer sacrifice of my heart.
naenda kutoa matoleo ya nafsi yangu,
I'm going to offer sacrifice of my pain.
naenda kutoa hiyo matoleo ya uchungu wangu,
I'm going to offer sacrifice of bitterness with my co-wife.
naenda kutoa ile matoleo ya uchungu kati yangu na mke mwenza.
Hallelujah.
Amen.
Anna stayed in the church.
Ana alikaa katika kanisa, Ana alimuomba Mungu.
Anna prayed to the Lord. The Bible says that that is the time that Anna entered in fasting and prayer.
Biblia inasema ndio wakati Ana aliingia kwa kufunga na kuomba.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says that Anna did not drink anything, even to eat anything,
Biblia inasema kuwa Ana kunywa kitu ama kukula kitu,
until her husband sympathized with her.
hadi wakati mume wake aliongea naye na akawaambia
And she told them, just go behind home, but me, I will remain with my father.
kuwa enda nyuma ya nyumba, lakini mimi nitabaki na baba yangu,
Because even though you say you love me, I don't have anything good that I can see.
kwa sababu ukisema kuwa unanipenda, sina kitu kizuri ambacho naweza ona.
Whenever you say that you love me, my co-wife Penina can Abuse me.
Ukisema kuwa unanipenda, Mke mwenza wangu Penina anaweza nitukana
When I try to send his children.
nikijaribu kutuma watoto wake.
But today God must give me what I want.
Leo lazima Mungu anipatie kitu ambacho nataka.
Every bitterness that I have in my heart with my co-wife Penina, I'm going to nullify it today.
Uchungu yote niko nayo katika roho yangu na mke mwenza wangu Penina, naenda kuimaliza leo.
I'm going to pour my heart to the Lord.
Naenda kubwaga roho yangu mbele ya Mungu.
Sometimes you are full of bitterness that have made God not to make you prosper.
Wakati mwingine umejawa na uchungu ambaye imefanya Mungu afanye usiendelee.
When Anna realized that day, he said that now it's me and God.
Wakati Ana aligundua hiyo siku, alisema kuwa ni mimi na Mungu, si mimi na Eli tena, si mimi na Elikana tena, si mimi na Penina tena, lakini naenda kwa Mungu ambaye anaweza peana watoto, ambaye ananifanya niendelee na nikuwe na watoto wangu.
Not me and Eli again. Not me with Elkanah again. Not me with Penina again. But I'm going to the Lord who can give children, who can make me prosper and have my own children. Is the Lord that I'm going to speak with.
Ni Mungu ambaye anaenda kunena na yeye.
Anna go back to inside her heart
Ana alirudi tena kwa nafsi yake
and destroy every sin
na karibu dhambi zote
that God can see in her life.
ambao Mungu anaweza tazama katika maisha yake.
The bitterness that he had with her co-wife.
Ile uchungu ambao alikuwa nao kati yake na mke mwenza.
Hallelujah.
Amen.
Anna destroyed it.
Ana aliuvunja vunja.
So whenever when God wants to give a child,
Wakati Mungu alikuwa anataka kupeana mtoto,
he cannot see the bitterness, but he can see an open heart.
hawezi ona ile uchungu, lakini anaweza ona ile roho ambayo imefunguka.
Hallelujah.
Amen.
Ask your neighbor, are you heart open?
Hebu ulize jirani yako kama roho yake imefunguka.
Are you heart open to receive the blessings of the Lord?
Je, roho yako imefunguka ili upokee baraka za Mungu?
Hallelujah.
Amen.
Or do you have bitterness in your heart?
Kama uko na uchungu katika roho yako.
James 4.
James 4.
James 4. Yakobo 4.
Yakobo 4.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
Whenever we have bitterness in our heart,
Wakati wote tukiwa na uchungu katika roho yetu,
it can hinder the blessings of the Lord.
inaweza zuia baraka za Mungu.
Whenever we have selfishness in our heart,
Tukiwa na uchoyo katika nafsi yetu,
even though we were supposed to be prosperous by 3 years ago,
hata kama ingefaa tuendelee kwa miaka 3 zijazo,
today we are still praying for one thing.
leo tunaombea kitu kimoja,
Because our heart is full of arrogance.
kwa sababu roho yetu iko na ile kukataa.
Whenever God looks unto you and sees arrogance,
Mungu akitutazama aone kiburi,
he can say that this person is not supposed to be blessed by this time.
atasema mtu astahili kubarikiwa hii wakati,
Because even he will use this power of blessing to kill other people.
kwa sababu anatumia hii nguvu ya baraka auwe na watu wengine.
Because your arrogance is in another level.
Kama kiburi yako katika kilengo fulani,
The Bible says that when Herod used his arrogance and killed James.
Biblia inasema wakati Herode alitumia ile kiburi yake na kumuua Yakobo.
Hallelujah.
Amen.
And people who were Jewish, others celebrated.
Na wale walikuwa wanasherekea,
So he goes to another step
alienda katika hatua nyingine ya kumuua Petro.
to kill Peter. And the Bible says that night when Peter was stored in jail.
Na Biblia inasema kuwa wakati Petro alipelekwa kule katika jela.
Hallelujah.
Amen.
It's when God looked unto the heart of Peter
Hapo ndipo Mungu alitazama nafsi ya Petro
and sent the angels of rescue.
na akatuma wale malaika wa kukomboa.
Because Peter was praying and the church was praying.
Kwa sababu Petro alikuwa anaomba na pia kanisa ilikuwa inaomba.
The Bible says that Peter prayed until he entered in sleep.
Kanisa inasema kuwa Petro aliomba hadi akalala.
But the church did not keep silent praying to Peter.
Lakini kanisa haikunyamaza, iliendelea kumwombea Petro.
They prayed until Peter knocked the door where they were praying.
Aliomba hadi wakati Petro alibisha mahali alikuwa anaomba.
How many powers do you have to in prayers?
Ni nguvu ngapi ambazo uko nayo katika maombi?
How many authority do you have in prayers?
Ni vitu ngapi ambavyo uko nao katika maombi?
Hallelujah.
Amen.
Do you have authority to pray until something happens somewhere?
Je, uko na mamlaka ya kuomba hadi kitu ifanyike mahali fulani?
The Bible says that I've given you authority and power to step on a poisonous snake
Biblia inasema kuwa nimewapatia mamlaka na nguvu ili mkanyage ile nyoka mwenye sumu
and step over the scorpion.
na mkanyage zile nge.
Nge. Whenever they bite you, they will never
Biblia wakikuuma hazitawahi
destroy your life.
kumaliza maisha yako.
There's power in prayer.
Kuna nguvu katika maombi.
There's power when you pray.
Kuna nguvu ukiomba.
But the Bible says in Joel 2:12 that a good prayer is not throwing the clothes.
Biblia inasema katika Joeli 2:12 kuwa maombi nzuri si ya kurarua nguo.
A good Showing your heart wailing before the Lord.
Maombi mzuri ni ile ya kurarua roho yako ukilia mbele ya Mungu.
Keeping praying before the Lord.
Ukiendelea kuomba mbele ya Mungu.
Showing your heart,
Ukirarua roho yako, ukitubu mbele ya Mungu.
repenting before the Lord. Why do we repent?
Mbona tunatubu?
Because we are a sinner.
Kwa sababu sisi ni watenda dhambi.
Why do we repent?
Mbona tunatubu?
Because we need forgiveness.
Kwa sababu tunataka kusamehewa.
Why do we repent?
Mbona tunatubu?
Because we need the blessings of the Lord.
Kwa sababu tunataka baraka za Mungu.
Why do we repent?
Mbona tunatubu?
We want God to make us prosperous again.
Tunataka Mungu atufanye tuendelee tena.
Why do we repent?
Mbona tunatubu?
We want to see the glory of the Lord.
Tunataka kuona rehema za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I don't know if you are getting something.
Sijui kama unapata kitu.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
Maduong'. Ang'o makelo lweny kod dhaw duto manie kindu? Donge giwuok kuom gombou makedo e dendu?
Praise God.
Amen.
What is it that is bringing chaos among you?
Ni nini ambaye inaleta kelele dhidi yenu?
Whenever you see this chaos among the Christians,
Mkiona kama kuna zile kelele dhidi ya Wakristo,
there's something, a desire of human nature has been raised higher.
kuna kitu ya binadamu ambayo imeinuliwa juu.
Hallelujah.
Amen.
People are not dwelling in prayers again.
Watu hawakai katika maombi tena.
That's why God can see the wickedness among us.
Hiyo ndio maana Mungu anaona uovu dhidi yetu.
When he come to New Life International to bring blessing,
Alikuja Maisha Mapya kisha kuleta baraka.
he can see Anthony and George quarreling.
Wataona Anthony na George wanagombana.
The spirit is not same again.
Hiyo roho si tena hivyo.
He can see Eli and Odera quarreling.
Tunaweza ona Eli na Odera wanagombana.
The spirit is not one again.
Hiyo roho si moja tena.
What is bringing this chaos among us?
Nini inaleta hii vita dhidi yetu?
It's only because of our human desire.
Ni kwa sababu ya ile matakwa yetu ya binadamu.
Hallelujah.
Amen.
Whenever we raise human desires,
Wakati tukiinua ile matakwa ya binadamu,
that's why we can even enter in the church late the way we are doing.
hivyo ndio tunaweza ingia kanisani tukiwa tumechelewa jinsi tunafanya.
Hallelujah.
Amen.
Because our hearts are not dwelling in the desires of the Lord.
Kwa sababu nafsi yetu haikai katika matakwa ya Mungu.
Someone can say, let me rush to job first, then I will go to church.
Mtu anasema acha nikimbie kazini ndio nirudi kanisani.
Hallelujah.
Amen.
Someone can say that these clothes are too much, let me wash them first, then I will go to church.
Mtu anasema hizi nguo ni mingi, acha nifue kwanza nikuje kanisani.
We have raised the desires of human nature
Tumeinua matakwa ya binadamu
that can bring quarrels even in the church,
ambaye leta vita katika kanisa,
that can bring quarrels among us.
ambaye leta makelele dhidi yetu.
Where are these quarrels that we are seeing coming from?
Hizi kelele zinatoka wapi?
Hallelujah.
Amen.
Because we have lowered our prayers.
Kwa sababu tumeshusha maombi yetu,
Because we are not interceding in spirit.
kwa sababu hatuombi kwa roho.
Hallelujah.
Amen.
Because human nature has filled our hearts.
Kwa sababu matakwa ya ubinadamu imetujaza nafsi.
This is why we can see all these things happening in us.
Hii ndio maana tunaona hizi vitu zote zikitendeka kwetu.
We are blaming the servants of God.
Tunawalaumu wale wajakazi wa Mungu,
But our hearts are not having desire of dwelling in the presence of God.
lakini nafsi zetu hazitaki zile matakwa za kukaa kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says in Ecclesiastes 3,
Biblia inasema katika kitabu Wahubiri 3
Wahubiri 3, that everything have its time.
kuwa kila kitu kuna wakati wake.
If it's time to cry, we should cry.
Kama ni wakati wa kulia utalia, kuna wakati wa kucheka.
There's time for laughing. God have given you 7 days, 6 days
Mungu amekupatia siku 6
to do everything that you want.
ufanye kila kitu ambacho unataka,
But he made only one day holy,
lakini aliweka siku moja takatifu
so that we may bow down before him.
ili tuangame mbele yake.
But we have turned to be thieves, that we are stealing even the day that God has prepared to be holy.
Lakini tumejua tunakuwa wezi, tunaiba hadi ile siku ambayo Mungu ameifanya ikakuwa takatifu.
Even not by stealing the day, we are stealing even the hours to do our own things.
Si kuwa tu kuiba hiyo siku, tunaiba hadi saa za kufanya vitu zetu.
We know that we should enter in church very early, but we steal the time of God by doing our own things.
Tunajua inafaa tuingie kanisani kati asubuhi, lakini tunaiba wakati ya Mungu kufanya vitu zetu.
Human desires have been raised.
Matakwa ya binadamu imeinuliwa.
These are the wickedness that when God sees among us,
Hii ndio uovu ambao Mungu anaona ndani yetu.
we can pray and wailing years and years,
Tunaweza omba miaka enda miaka rudi,
but nothing good we can receive.
lakini hakuna kitu kizuri tunaweza pokea.
Hallelujah.
Amen.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
Pile mondo utim dwarogi. Ugombo to ok uyudi, omiyo uneko. Nyiego makou nikech gima ok unyal nwang'o, omiyo upiem kendo ukedo. To gimomiyo ok unyal yudo gima udwaro en nikech ok ukwa ni Nyasaye. To kata ka ukwayo to ok dwoku, nikech ukwayo gi paro marach.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says that whenever we pray, we can never receive what we want.
Biblia inasema kwa wakati ambao tunaomba hatutawahi pata kitu ambacho tunataka,
Because whenever we pray to the Lord, we cannot be answered.
kwa sababu wakati tunaomba Mungu hatuwezi jibiwa.
Why are we not receiving what we want?
Mbona hatupokei vitu ambavyo tunahitaji?
Because the Bible says we are asking with a bad mind.
Kwa sababu Biblia inasema tunaomba tukiwa na mawazo chafu.
Hallelujah.
Amen.
I need a vehicle.
Nahitaji gari.
One day, George splashed water on me.
Siku moja George akamwaga maji kwangu.
I need a vehicle so that even me I can splash water on the vehicle of George.
Nataka gari ili siku moja nimwage maji kwa gari ya George.
That is a desire of raising human nature.
Hiyo ni matakwa ya kuinua ile matakwa ya binadamu.
When God looks unto our heart, hallelujah, he can never bless us.
Mungu akitazama nafsi zetu, amen, hatawahi tubariki.
The Bible says that when Anna kneeled down before the Lord,
Biblia inasema wakati Ana aligotika mbele ya Mungu,
he did not look unto the children of Peninnah.
hakutazama watoto wa Penina.
He said that God, today, if you give me a baby boy,
Alisema, Mungu, leo ukinipea mtoto kijana,
I will not boast before Peninnah.
sitajigamba mbele ya Penina,
But this child I will give him back to you, so that he may serve you, so that he may dwell in your presence, so that you may walk with him, so that he may serve the people of your people.
lakini mtoto nakupatia tena ili akutumikie, ili akae kati yako, ili utembee naye, ili atumikie watu wako.
But whenever we pray, asking things with a heart, with a bad mind,
Lakini wakati tunaomba, tukiomba vitu na mawazo mbaya,
that's why we are not receiving this thing.
hiyo ndio maana tupokee hizi vitu,
Because God comes to look for our prosperity.
kwa sababu Mungu amekuja kuangalia ile kuendelea kwetu.
But what God can see is a spirit of hatred.
Lakini kitu mtu anaona tu ni ile roho ya chuki.
Asking things with a bad mind.
Unauliza kitu na mawazo chafu.
Hallelujah.
Amen.
Ask your neighbor, have you received what you want?
Uliza jirani yako, umepokea kitu ambacho unahitaji?
And if you have not received it, go back into your heart.
Na kama hujapokea, rudi tena kwa nafsi yako, tafuta mawazo yako.
Search your mind. The Bible says that God is the one who can search the mind of human being.
Biblia inasema kuwa ni Mungu ndiye anaweza tafuta mawazo ya binadamu.
Jeremiah 17.
Yeremia 17.
Hallelujah.
Amen.
He is the one who can search and he knows everything that is in the heart of everyone.
Yeye anaweza tafuta na anajua kila kitu ambacho kwa nafsi ya mtu.
Hallelujah.
Amen.
Even if I look my brother David, I can see my brother is smiling with me.
Hata nikitazama ndugu yangu Daudi, naweza ona ndugu yangu ananichekea,
But I don't know what is in the heart of this man.
lakini sijui nini katika nafsi ya huyu mwanaume,
I don't know what this man is thinking.
sijui nini huyu mwanaume anawaza.
But when I'm speaking, God searches my mind.
Lakini kinena, Mungu anatafuta mawazo yangu, anajua kila kitu kwa nafsi yangu,
He knows everything that is in my heart. That he can release his blessings over me.
anaweza achilia baraka zake kwangu.
But whenever he sees bad thing in me, he can uphold his blessings and prosperity from me.
Akiona kitu kibaya ndani yangu, anaweza chukua ile baraka zake kutoka kwangu.
Where are all these quarrels come from?
Hizi kelele zote zinatokea wapi?
The Bible says that we keep on fighting, even killing each other because of our own desire.
Biblia inasema kuwa tunaendelea kupigana hadi kuuana kwa sababu ya matakwa yetu.
Hallelujah.
Amen.
That's why we can come to church late.
Hiyo ndio maana unaweza kuja kanisani kwa umechelewa, kwa sababu naweza kumbuka
Because I can remember, if I don't open my job, where will I receive something to eat today?
kama sijafungua kazi yangu, nitatoa wapi kitu cha kukula?
Because we have not acknowledged the power of God.
Hatujagundua ile nguvu ya Mungu, kuwa Mungu wangu ni yule ambaye anapeana.
That my God is a provider. If we can enter in the church by 9,
Kama zingia kanisani by saa 3,
we walk out by 2.
tutoke saa 8,
Go and open your business from 3.
ufungue biashara yako saa 9,
You will sell even more than the person who starts from morning.
utauza sana kuliko ule mtu ambaye alifungua asubuhi.
Hallelujah.
Amen.
Because we have kept the God's day holy.
Kwa sababu umeweka siku ya Mungu takatifu.
Why SDA people are blessed?
Mbona watu wanabarikiwa?
These people, even with big ranks in government, are SDAs.
Hao watu ambao wako na zile cheo kubwa katika serikali ni watu wa SDA.
A holy day which They go to serve the Lord,
Siku takatifu ambayo anaenda kutumikia Mungu, Hawashiki kitu chochote,
they don't touch anything. Even fire they don't light in their houses.
Hadi moto hawakishiki katika nyumba zao.
But as people who have grace of the Lord,
Lakini sisi ambao tuko na neema za Mungu,
yes, we have the grace of the Lord, but the blessings of the Lord are passing us.
tuko na neema za Mungu, Lakini baraka za Mungu zinatupita.
Why are they passing us?
Mbona zinatupita?
Because we don't follow actually the needs of the Lord.
Kwa sababu hatufuati zile vitu za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Ask your neighbor, what time did you enter in the church?
Uliza jirani yako ni wakati gani uliingia katika kanisa?
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Muulize tu pasipokuwa na uoga. Ask him, is it the time of the Lord?
Just ask him or her.
I say, ask your neighbor, is it the time of the Lord?
Uliza jirani yako kuwa saizi ni wakati wa Mungu.
That's why when you go back to house,
Hiyo ndio maana unarudi kwa nyumba,
you have come with your husband from church, and the day will not end before we quarrel.
umetoka na mume wako katika kanisa, Na siku haitaisha kama mjagombana.
Hallelujah.
Amen.
Even you can ask, why did we go to church?
Sasa unaweza mbona tulienda kanisani?
Now we have come back, we start quarreling ourselves.
Tumerudi na tukaanza kugombana.
Why don't we sing the glory of God?
Mbona tusione rehema za Mungu?
Yani people are staying in their houses because of children.
People are still in the house because of their children.
The love that we caught on the first day when we were seducing each other.
Ile upendo ambao mliweka siku ya kwanza kama mnajuana.
Hallelujah.
Amen.
It have lost.
Imepotea.
We remain in our marriages because of children.
Tumebaki katika ndoa zetu kwa sababu ya watoto.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because we don't acknowledge what God wants from us.
Kwa sababu hatujagundua kitu ambacho Mungu anahitaji kutoka kwetu.
We have raised our desires
Tumeinua matakwa yetu
more than the desires of the Lord.
kuliko matakwa ya Mungu.
Isaiah 29:11, the Bible says,
Isaya 29 mstari wa 11 inasema,
For I have a good plans for you,
kuwa niko na mlengo mzuri dhidi yenu,
a plans of prosperity,
zile mlengo za kuendelea, si ya uharibifu.
not destruction. Hallelujah.
Amen.
For God knows a good plan. Even if I come to this church at 6 in the morning
Hata nikuje kanisa asubuhi
and I don't have anything to eat, still God have good plans for me.
na sina kitu cha kukula, bado Mungu ako na ile
Whenever I pray, He hears and He answers.
wakati ninapoomba anasikiza na anajibu.
Hallelujah.
Amen.
Even if I don't have anything, God will force Bishop and tell Bishop that send for Brother Anthony 100, he has to do something with.
Hadi kama sina kitu, Mungu atamsukuma askofu, atamwambia kuwa tumia ndugu Anthony 100 atafanya kitu.
Hallelujah.
Amen.
I did not have anything to eat by that time.
Sikuwa na kitu ya kula wakati,
But when I receive 100 from Bishop,
lakini nikipata shilingi 100 kutoka kwa askofu, je, Mungu amejibu ama hajajibu?
have God answers or not? Hallelujah.
Amen.
When I receive something from George, when I receive something from Kennedy, what I did not have, God will never leave us in a shame.
Nikipata kitu kutoka kwa George, nikipata kitu kutoka kwa Kennedy, kitu ambacho sikuwa nacho, Mungu hataituacha kwa aibu.
Why are we remaining in a shame when we are serving God?
Mbona tunabaki katika aibu kama tunatumikia Mungu?
Because we have raised our human desires.
Kwa sababu tumeinua ile matakwa yetu ya ubinadamu.
We are not walking in faith.
Hatutembei kwa imani.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Whenever I have faith in the Lord, I know that He will provide anything that I want.
Wakati nikiwa na imani mbele ya Mungu, najua kwa atanipatia kitu ambacho nataka.
Whenever Anna recognizes whom she is, he said that I will stop hatred.
Wakati Ana aligundua ni nani, alisema nitaacha chuki, nitaacha uchungu.
I will stop bitterness. Now it's not me and Eli.
Si mimi na Eli, ni mimi na Mungu.
It's me and the Lord. Penina is not here around.
Penina yuko hapa, ni mimi na Mungu.
It's me and the Lord. Jehovah, the way you give Penina children, and you are going to give me a titled children.
Jehova, jinsi ulipea Penina watoto, hadi mimi naenda kulipea watoto.
Hallelujah.
Amen.
A titled children.
Nataka unipatie mtoto ambaye anajulikana.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says that the children of Penina, they were nowhere to be seen again.
Biblia inasema kwa watoto wa Penina
But whenever Samuel was given birth, the Bible starts recognizing Samuel.
hawakuonekana tena. Lakini Samuel alipozaliwa, Biblia inaanza kumgundua.
The altar starts recognizing Samuel.
Madhabahu ambayo inamgundua, watu wanaanza kumgundua Samuel.
The people start recognizing Samuel. The blessing that we are going to see today, people must recognize them.
Baraka ambayo inakupokea leo, watu lazima zigundue.
The anointing that we are receiving today, and people are going to recognize them.
Ile upako ambayo inakupokea leo, watu wanaenda kuzipata.
We are not receiving an anointing that are going to be hindered, but we are going to receive a prosperous anointing.
Hatuendi kupokea hiyo utakaso ambayo inaenda kufunikwa, lakini tunaenda kupata ile upako ambayo inaendelea mbele ya Mungu.
Say amen before the Lord. Stand
Simama kwa mguu wako.
Any human desire that have been raised in our life that can block our blessings, that can block our prosperity, that can block our ways with the Lord.
Ni matakwa ya binadamu ambayo imeinuliwa katika maisha yako, ambayo inazuia baraka zako, ambayo inafunika hiyo kuendelea, ambayo inazuia njia yetu na Mungu.
Today, in the mighty name of Jesus, we are going to block them.
Leo kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kuzifunga kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, we are going to receive a blessing that everyone is going to recognize.
Tunaenda kupokea baraka kila mtu anagundua ile upako leo inaenda kugunduliwa.
Our anointing today are going to be recognized. The way anointing of Samuel was recognized all over the Israel.
Ile upako ya Samuel iligunduliwa kwa Israeli.
Today, in the mighty name of Jesus, we are going to be called with a new name.
Leo kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kuitwa jina mpya.
Leo katika jina la Yesu tunaenda kuitwa na majina mpya, maana Mungu yuko pamoja yetu.
Bwana Yesu Kristo.
Mungu ako pamoja nasi. Tunaondoa tamaa ya kibinadamu, tunaondoa tamaa ya kimwili, tunabaki tukimtamani Jehova na matendo zake siku ya leo anapokuja kubariki, asione dhambi zetu, asione maovu zetu, asione chuki mioyoni yetu, asione roho ya masengenyo, asione roho ya kupigana, asione roho ya mauaji.
Unaweza, tunahitaji mwalimu,
Asubuhi ya leo we are being blessed before the Lord.
tunahitaji neema yako Mfalme,
Tunabarikiwa. Vita sio sehemu yetu, ugomvi sio sehemu yetu, chuki sio sehemu yetu, katika jina la Yesu.
tukutegesha unarejesha yote kimbilio. Hatuna mwingine tunayemfanya mbinguni.
Jehova anatoa.
Unaweza, unaweza Yesu wangu, unaweza kimbilio, wewe unaweza. Yesu unaweza, unaweza Baba. Hey, hakuna aliye kama mfalme wa mbinguni. Unaweza mwalimu. Hey, Yesu, hakuna aliye kama wewe.
Tunaenda kutukuza mfalme wa mbinguni, tunaenda kutukuza mfalme Yesu wangu, tunaenda kukuimbia Yesu, stahili kutukuza Yesu wangu, maana hakuna aliye kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza kusifiwa. Yesu. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi mazito, sema Yesu anaweza. Haleluya, tunaenda kumchezea Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Anapojiandaa, salimia jirani yako, salimia jirani tafadhali, mwambie Yesu anakupenda. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Chezea Bwana. Hey. Pole pole tu mziki wa Yesu. Mziki wa Yesu. Ah, cheza tu Yesu hiyo. Hey. Chezea tu Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hey. Cheza tu kwa ajili ya Bwana. Chezea tu Bwana.
Haleluya. Haleluya. Ambia bado bado, ilikuwa ni testing. Bwana apewe sifa. Leo ni siku ya Mungu.